Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya GIDA Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike.
Kwanza nikiri kwamba eneo lile limeshafanywa michakato ya tathmini baada ya wananchi wamepata elimu na kukubaliana na mawazo ya serikali, na kazi ya awali ya tathmini ilishafanywa, imekamilika. Kazi ambayo imekamilika siku za karibuni ni uhakiki wa kila mdai. Kwa nini eneo hili limechelewa? Tunayo maeneo mengine yanayohitaji fidia, yamekuwa akitoa sura ya migogoro. Unapokwenda kulipa linaibuka kundi jingine la watu kama 100 hivi wanataka tathmini tena, au linaibuka kundi jingine linakuja linasema fedha ni kidogo, wakati hesabu ni vigezo vya kiserikali. Hasa uzoefu huu tukasema baada ya kufanya tathmini, wamefanya na uhakiki, sasa serikali inapoamua kukusanya fedha, huku tunasubiri kama kuna malalamiko ya aina yoyote. Tutakapoanza kulipa, hatutakubaliana naye kundi jingine lolote kalosema sisi tumeachwa kwenye uhakiki, kama liko liseme sasa. Tumekuwa tunapata hasara, tunatumia hela nyingi kwenye fidia kwa sababu ya makundi mbalimbali kwa yanajitokeza kila siku, na hili tumelipata hata kule Nyamongo. Kuna madai yasiyolipika ya kila mwaka, watu wanajitokeza, mimi nimejenga hiki, mimi niliachwa, baba yangu sio alikuwa wapi na wapi na wapi. Nini kimefanyika hapa Nyantwali? Ni uhakiki wa kina na tathmini ya kina, mazoezi yamekamilika. Katika kipindi cha matazamio kuona nani anadai, ndicho ambacho mheshimiwa mbunge na wabunge wenzake wamekuwa wakiulizia sana. Na mimi nishakutana nao wabunge na tukakutana na waziri wa fedha, na hili limeshaenda mpaka katibu mkuu tayari kwa kulipa. Tunasubiri wakati wowote tutapata timu hapa za kuwaita wale wote wapate amana yao. Mbona niwaambie haya ili mkae mkiwa na amani, mkiwa na imani kwamba fedha itakuja. Najua kulikuwa na sitisho la kutofanya shughuli nyingine. Hilo ni changamoto yetu na tunaifanyia kazi ili tuende kwa haraka. Wale wengine wana mipango mingine, msiweze kusita kufanya shughuli zenu kwenye maeneo yenu mapya, ili kila mmoja afanye jambo lake kwa wakati.